A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwanza tunamlani shaitani aliyefukuzwa katika rehema za Allah. Allah tukinge na wasiwasi zake na vitimbi vyake usiku na mchana. Na tunaanzia jina lake Allah Jalla Jalalu, mwenye rahma na mwenye kurehemu. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, mwenye kulea viumbe vyote, mlezi wa viumbe vyote. Rahma na amani zimwendee mpenzi wa Allah, kiongozi wetu, mpenzi wetu na sisi, Mtume Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wazuri wema wa kweli wanaojitahidi kumwigiza nabii wao, mjumbe wao, kiongozi wao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya Kiyama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunamwomba Allah atujalie tuwe katika wafuasi wema wa kweli wasiokuwa na ujanja, thumma amana thumma kafara. Katika kuelekea kwenye sikukuu ya Waislamu au sikukuu hizo ambazo zinazokuja, zinahitaji kusafisha kabisa mambo mengi katika maisha yetu, kusafisha nia zetu ziwe ni ibada tu, vitendo vyetu ibada tu, fikra zetu ziwe ibada tu, maneno yetu yawe ni ibada. Hii ni fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huionyesha haya mapenzi, huyaonyesha kwa misimu kama hii, mwezi ujao inshallah wa mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Jalla Jalaluhu jalie tufikie huko na tufunge mwezi kwa afya, kwa kustirika, kupata futari na daku, na wengine wapate neema katika mwezi huu na baada ya mwezi wa Ramadhani.
Amin. Amin.
Allahumma amin.
Amin.
Kwa kuwa wanadamu wengi, Waislamu wengi wanapenda sana visa na wanapenda kufuatilia na kuvihifadhi visa vyenyewe wanavyoambiwa vyao vya uongo au vya ukweli. Lakini sisi hatutaki tuwe watu wa kutoa visa kwa ajili ya kupandisha imani, kutumia visa vya uongo. Uongo ni haramu na haramu haileti kheri. Na ambapo katika Qur'ani na hadithi, historia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahihi, maisha yake mtume sasa imejaa visa vingi sana vyotuambia vya kabla ya umma huu wa mtume, yani umma wake huu ambao sisi na wale waliokuwa kabla yetu na wale wanaokuja baada yetu. Kwa kuweka nia vizuri, tuwe na nyoyo nzuri, tuwe na fikra nzuri, nia njema nzuri safi na fikra nzuri zitaleta maneno mazuri na matendo mazuri. Tukumbushane kidogo au tufundishane kwa wale wasiojua kisa cha muhimu sana kinahusika na nia njema na matendo mema. Vipi tutanusurika na misukosuko ya kuchanganyiwa mambo katika ibada zetu na dini yetu? Hadithi hii imepokelewa na Abi Abdurrahmani Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma.
Radiyallahu anhu.
Abdullah ibn Umar yeye na babake Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, Allah waradhi, alituchukulia mazungumzo aliyoyasikia kwa mwalimu wao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akayahifadhi na akayazungumza.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Sallallahu
Kisa hiki alichozungumza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kisa kikubwa sana katika maisha yetu sisi Waislamu. Anasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia, si kwamba alisikia kwa mtu mwingine.
sallallahu alayhi wasallam.
Na hii ni digrii kubwa katika digrii za hadithi kutokana na upokezi wa moja kwa moja kutoka kwa yule aliyezungumza Kwenda kwa yule aliyesikia. Ikiwa angelisikia kwa mtu mwingine, hadithi ingelipungua nguvu, lakini hadithi hapa iko na nguvu sana, kwa sababu ni yeye ndo anazungumza, nimemsikia. Maanake alikuwa anamuona na alikuwa anamsikiliza mjumbe wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kutuunganisha sisi umma wake na watu wema waliopita, ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema laqad kana fi man kana qablakum, ilikuwa katika wale waliokuwa kabla yenu kadha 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 kadha. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia haya yafuatayo: intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum, kabla yenu kulikuwa watu watatu, wanamume watatu. Hao wanamume watatu walitoka majumbani mwao wakasafiri, lakini wanasafiri pamoja. Walipofika usiku katika uwanja ambao hakuna watu, hakuna nyumba, awahumu almabit, wakaingia katika pango. Yani mapango mnavyoyajua ni uwazi unakuwa ndani ya milima. Watu wengi huwa katika safari zao wanatumia nafasi hizo kwenda kulala usiku, kwa kuwa inakuwa hakuna majumba. Awahum almabitu ila gharin fadakhaluhu, wakaingia wakalala. Lakini walipolala, fanhadarat sukhratun, kukatoka jiwe kubwa, sokhra, jiwe kubwa, min aljabali, kutoka mlimani. Fasaddat alaihim, kile kijiwe kikubwa kikafunika mlango wa pango. Faqalu, walipoamka wanataka kutoka, wakashindwa namna kutoka, kwa sababu pango limefungwa. Wakaambiana, sasa kutoka mundani hatuna ujanja wowote, nguvu za kusukuma lilo jiwe hatuna. Mmoja akasema, innahu la yunjikum min as-sakhrati illa, hamuwezi kunusurika kutokana na lile pango, illa an tad'u Allaha, ila kila mmoja amwombe Allah. Amwombe na nini? Amwombe vipi? Moja katika mitindo ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala,
Jalla jalaluhu.
biswalihi a'malikum, kila mmoja atafute katika maisha yake ni kitendo gani cha maana cha uchamungu alichokitenda kwa nia njema safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah kwa hilo. Qala rajulu minhum, mmoja akasema, Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani, ilikuwa na wazazi wawili, baba na mama wazee. Wa kuntu la ughbiqu fihima ahlan wala mala, na nilikuwa siwezi kuwatanguliza yeyote yule, iwe mke au watoto au mali au chochote ninachokimiliki kabla yao. Fanaa bi yawman, fanaa bi talabun ashajar, siku moja nimekwenda kutafuta mbali kuni, kwa sababu kuni hizo alikuwa anatafuta ndio alikuwa anauza, anapata chakula analeta nyumbani.
Akasema basi zikawa ziko ni mbali kidogo ya mji. Akaja nyumbani amechelewa. Alipofika nyumbani akakuta wazazi wamelala. Alikuwa na tabia kuwatafutia maziwa, hawawezi kutanguliwa na mke wala mtoto wala yeye mwenyewe. Ikabidi nisimame hadi watakapoamka ndio niwape maziwa kwanza wao wanywe, na wakati huo vitoto vinanipigia kelele kwa njaa. Lakini sikuthubutu kumpa mtoto wala mimi wala yeyote, mpaka walipoamka nikawapa wakanywa. Ya Rabbi, kama nilifanya hivi kwa ajili yako, basi tusaidie tutoke katika pango hili. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha jiwe likasogea kidogo, lakini hawawezi kutoka. Qala al-akhar, wa pili akasema, Allahumma innahu kanat li ibnatu ammi kuntu au kanat ahabba an-nasi ilayya, nilikuwa na binti wa ami yangu, yani baba ndugu yake na baba, au ni baba mdogo mkubwa ni ami kwa Kiarabu. Nilipokuwa na binti huyu katika familia nilikuwa nampenda sana kuliko kila kitu. Na katika riwaya nyingine, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu an-nisaa, nilikuwa nikimpenda sana kama inavyojulikana wanamume wanavyopenda wanawake. Fa aradtuha ala nafsiha famtanaat, nikajaribu kumuomba kumbembeleza, lakini akanikatalia kitendo cha zina au kitendo cha dhambi katu katu. Maisha yakawa hivyo, lakini siku moja dada huyu akapatwa na matatizo ya maisha, akawa na shida, akamwendea yule binamu yake, akamwambia, mimi sina tatizo kukutimizia, lakini si unajua na kutafuta siku nyingi, kama utanitimizia shida yangu kwako, na mimi nitakutimizia shida yako. Pamoja na uchamungu, yule mtoto mwanamke alikuwa amezidiwa, lakini akaambia basi twende unapopataka utimize shida yako. Ikaonekana kijana ampeleke chumbani, wakafunga mlango na madirisha. Wameshakuwa katika hali za kutaka kutenda kitendo cha zina. Yule mtoto mwanamke akamwambia binamu yake, ittaqillaha, ittaqillaha. Tamko kubwa sana linahitaji kuambiwa wafalme, maraisi, watajiri, wazazi, ndugu, watoto, wake na waume, kuambiana ittaqillaha, kukumbushana Allah, jicho la Allah, sikio la Allah, kwamba Allah anawaona hata ndani ya chumba chao. Waislamu wengi wamekuwa na uovu mwingi kwa sababu wamesahau jicho la Allah, wamesahau sikio la Allah kwamba linawaona, linawasikia, macho yanaona, masikio yanawasikia. Huyu kijana aliposikia ittaqila wala tafud alkhatima illa bihaqiha, akaambia usiharibu bikra yangu ila kwa haki. Haki maana yake kwa ndoa. Yule kijana akashtuka, akatoka katika kwenye mwili wa yule mtoto mwanamke alikuwa anakaribia kutenda tendo kama hilo. Yule kijana akatoka juu yake na akamsamehe na hakumdai Ile shida wala yale alikuwa amempatia. Mtoto mwanamke akanusurika hivyo na mtoto mwanamume akanusurika hivyo. Sasa miaka imekwenda, mtoto mwanamume amefikia katika hali ngumu kama hii, anakumbuka kitendo kama hiki muhimu sana katika maisha yake, kitendo cha imani na uchamungu. Na hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watu katika watu saba, mmoja atakayeitwa na mwanamke mwema mzuri na kila kitu kwa ajili ya kitendo cha zina, Allah namwogopa Allah, basi huyo atakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Basi mtoto mwanamume katika pango akakumbuka hicho kisa chake, akamwambia ya Allah, Allahumma in kuntu fa'altu hadha ibtighaa wajhik fafruj anna, ya Rab, kwa kuwa nimefanya hivyo kwa ajili yako, ibtighaa wajhika, kwa ajili yako ya Rabbul Alamin, fafruj anna, tufariji tutoke sisi, ma nahnu fihi min as-sakhra, utuondolee jiwe hili tuweze kutoka. Famfajarat ghaira annahum la yastati'una al-khuruja minha, lakini jiwe lilikuwa halikutoka lote, kukabaki wazi, ila hawawezi kutoka. Waqala thalith, watatu wakasema, Allahumma inni stajartu ujara wa ataituhum ajrahum ghaira rajulin wahidin. Allahumma, nilikuwa mimi ni bosi natumikisha watu nikawalipa wote mishahara yao, ila mmoja hakuwepo. Basi nikachukua mshahara wake ule nikaukuza, nikauzalisha, kama vile mfano anaweza kuchukua hizo pesa zake akanunua mbuzi, kondoo, wakazaana kondoo, mbuzi, ng'ombe na kadhalika na ngamia, mpaka ikafikia baada ya miaka yule jamaa akarudi kuomba ile haki yake, ule mshahara wake tu kidogo ambao aliusahau au alikuwa ameuacha kwa bosi wake, tajiri wake. Tajiri akamwambia, ya Abdallah, unaona hizi mali zote, mbuzi, kondoo na kadhalika na nini, kwa wingi wake, hebu sukuma, peleka, vyote ni vyako. Yule mtumishi akamwambia, ya bosi, haiwezekani kabisa kunichezea namna hiyo, unanitania sana, mshahara wangu mimi hauwezi kutosha vitu hivyo. Akamwambia, naam, umeuzalisha na ni mali yako, chukua wende. Basi alipotoka hapo, yule jamaa anapeleka mbuzi zake na utajiri wake, wala hakuchukua hata mbuzi mmoja wala kondoo mmoja, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa watu wengi, matajiri wengi kazi yao ni kudhulumu wafanyakazi wao, lakini mimi nimeuchunga mshahara wa mtumishi wangu mpaka nikauzalisha ukawa ni utajiri mkubwa, na yote nikampa kwa sababu ni haki yake, sio haki yangu mimi, kwa ajili yako ya Allah. Ikiwa niliyafanya haya kwa ajili yako ya Rabbi, tunusuru tutoke katika pango hili. Kwa ufupi wa kisa, jiwe likaondolewa na Allah subhanahu wa ta'ala na mlango ukafunguka, wakatoka wakaenda. Hadithi hii imesahihishwa na maimamu wetu wakubwa, wazee wetu wakubwa, walimu zetu wakubwa, al-Imamu al-Bukhari wa al-Imamu Muslim rahimahumullah, Allah warahim. Kwa hiyo tujitahidi na sisi katika maisha yetu. Mwezi wa Ramadhani unakuja na baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani, katika maisha yetu, japo kitendo kimoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kitakunusuru kwa nia njema ulipofanya kitendo kile kwa nia njema, Bila ria, bila watu wa kusifu, bila kutafuta makofi na mambo mengi ya kukuinua au ya kukuvimbisha. Sasa wengi siku hizi wanaharibu amali zao kwa ajili hiyo. Ni kazi kubwa sana, inaitwa shirki ndogo katika vifua vya watu. Akishatoa anataka asifiwe, ajulikane hivyo. Maradhi haya Allah tunusuru nayo.
Allahumma amin.
Tujitahidi katika kisomo hiki na kisa hiki tu tumepata kwamba swaumu au vitendo vyote ambavyo tunafaa kuvifanya viwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kauli zetu ziwe njema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Jalla Jalalu na sisi siku tutoka na matatizo atunusuru kwa yale matendo mema tutakuwa tumetanguliza kwake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie tuwe tumefahamu haya ambayo tunayazungumza sisi wenyewe na wale ambao tunawazungumzia.
Amin ya Rabbi. Amin.
Tujalie ya Rabbul Alamina nyoyo zetu ziwe zinakumbuka mema sana na zitamani mema kuliko kutamani maovu.
Amin. Amin.
Tujalie misimu ya kheri itubadilishe na tubadilike na tubadilishane.
Amin.
Tusiwe tunakubali tu habari za watu zisizokuwa za ukweli. Sio tunakubali wasiwasi za watu minal jinnati wanasi, kwa sababu wasiwasi zinatokapo kwenda kwenye shari.
Amin.
Kila mara tu tunavutana kwenye kheri. Tujalie kheri katika mwezi wa Ramadhani, utunusuru na nafsi zetu chafu kwa wale ambao huwa wanatenda maovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin. Amin.
Na haturuhusiwi mwezi wa Ramadhani hata siku zingine kutenda maovu. Na wote ambao watakaokuwa chini ya hukumu yako wasamehe ya Rabbul Alamin, waliokuwa akhera wasamehe, waliokuwa duniani waongoze, na utujalie uongofu usiokuwa na kupotea tena.
Amin. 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 Amin ya Rabbi.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika wanaokubaliwa, wala usitujalie katika wale wanaofukuzwa na kurudishwa.
Amin.
Wala taj'al alaihim wala minadh-dallin, wala usitujalie katika wale ambao waliopotea kwa nafsi zao au wakapotezwa na wenzao.
Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Barik ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.